TV tuko zaidi kimichezo na leo ni mechi ya Simba dhidi ya Kagera. Unaona mtananga bado unaendelea, lakini hapa niko na mchambuzi kutoka Simamia Mwafrika, naye ataenda kukwambia ni kwa namna gani mashabiki wanaonesha nyuso vipi, lakini washabiki wa Kagera pia wanaonesha nyuso. Mambo fresh, mambo yamekaaje?
Poa poa.
Umeshuhudia au unaendelea kushuhudia katika banda ambalo mashabiki wapo namna ambavyo mchezo huu unaendelea? Wewe unasemeaje mechi hii ikiwa ni fainali, lakini naona Simba wanazidi kuwavunja moyo washabiki wao?
Mchezo ni mzuri timu zote mbili kwa sababu ukiangalia Simba anataka matokeo, lakini mpira mpaka navyoongea ni Simba kashapigwa goli moja, ambapo mchezaji Diego Kiza ambaye ashawahi kuchezea Simba baadaye Yanga, Kagera Sugar amemchukua, ameingia kipindi cha pili, ameipatia Simba goli la kwanza. Lakini nachoweza kusema ni kwamba Simba wanapitia kipindi kigumu ambacho mashabiki wake wanatakiwa wakubaliana nayo hiyo hali halisi ambayo hali hii ilikuwa kwa timu kama Yanga na kingine timu kama
Ameipatia Simba goli la kwanza ama ameipatia Kagera?
Simba amefungwa goli na mpira unaenda kukaribia kuisha huko mwishoni kabisa. Na ukiangalia Simba amekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kuhitaji matokeo, lakini mwisho wa siku akili, uwezo wa wachezaji unawakataa, kwa sababu ukiangalia kuna kipindi cha kwanza Sako kakosa goli la wazi, Morrison kakosa, Mzamiru Yasini kakosa goli. Kipindi cha pili Morrison mpira tu umeanza amekosa goli. Kwa hiyo ukiangalia kuna ile hali ya kuto kujiamini kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Simba wanatakiwa kufanya na uongozi wao, kuangalia benchi zima la ufundi, kuangalia jinsi gani wanawajenga kisaikolojia wachezaji wao, hususan hawa washambuliaji Meddie Kagere, John Bocco, kina Mugalu. Tumeona Chama yupo, Chama ndio anafanya kazi yake, lakini unaweza kukuta Simba sio kwamba alikuwa anamhitaji sana Chama. Simba alikuwa anahitaji wachezaji ambao wanaweza kufunga. Na ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wachezaji wafungaji bora wa ligi kuu ya msimu uliopita 2020 2021 wametokea Simba, ambaye wa kwanza alikuwa ni John Bocco, wa pili alikuwa ni Mugalu. Sasa ukiangalia ukisema kwamba labda Simba shida ilikuwa labda kwa viungo, kwa nani, labda kumleta Chama, hiyo ni tatizo. Kwa hiyo kuna kitu cha kuto kujiamini kwa baadhi ya wachezaji ya klabu ya Simba.
Ya, tunaona mashabiki wa Simba wakiwa wamevunjika moyo sana kwa sababu ya mechi tatu ambazo zimepoteza kwa klabu ya Simba, lakini wewe unalizungumzia, unahisi shida iko wapi wewe ukiwa kama mchambuzi?
Shida kwa Simba, unajua shida, yani ukiangalia kiupana zaidi, shida ipo kwenye saikolojia za wachezaji wa Simba. Wana ile hali ya kuto kujiamini. Na hivi ukiangalia mechi ya tatu mfululizo, mechi ya kwanza walifungwa na Coastal Union tunakumbuka. Mechi ya pili juzi hapa na Mtibwa Sugar walipata sare, lakini na leo ndo kama hivyo 1-0 mpaka sasa. Sasa unakuta inawapelekea kuto kujiamini zaidi na kila mchezaji anatamani kufunga. Sasa hii inaleta ndo shida inakuja hapo kwamba wachezaji kisaikolojia na kuto kujiamini pia inasababisha Simba kuto kupata matokeo mazuri.
Wewe hauoni kama kwamba hili swala la mtanange mitatu moja kwa moja kuweza kupoteza matokeo mazuri litaweza kuwasababishia Simba kupoteza wa mashabiki zake walio wengi?
Kupoteza mashabiki hapana. Unajua shabiki wa mpira mara nyingi hawezi kuhama timu. Ukiona anahama inakuwa ni juu juu, lakini bado kimuona anaweza kaa kwenye ile timu. Ila kikubwa zaidi ni kwamba Simba wanatakiwa wakubali kwamba timu yao kwa sasa sio ile Simba ya msimu ule. Lakini kingine ambacho wanatakiwa kukubali kwamba timu zingine ziko vizuri. Unajua misimu ya nyuma timu nyingi ziko kwenye kifedha ziko vizuri, lakini sasa hivi timu nyingi kwenye kifedha ukiangalia kama Azam TV wameweka pesa kubwa, GSM kaweka hela, lakini mdhamini mkuu wa ligi NBC kaweka hela na wadhamini wao. Kwa hawana shida za kusema mchezaji kagoma hajalipa mshahara, hizo shida hazipo. Kwa kila timu imesajili, kila timu iko imara, wachezaji wanacheza kwa kujituma kiasi kwamba timu yoyote ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwa kipindi hicho unakuta itawalia ugumu kwa sasa hivi, kwa sababu kila timu iko vizuri kwa ajili ya hawana shida matatizo kwamba timu imeshindwa kusafiri au watu hawajalipa mishahara yao kwa wakati. Kwa hiyo hili inapelekea timu kuwa ngumu. Simba anaweza kuwa na kikosi kizuri, lakini uzuri wao usaidii chochote, kwa sababu kuna timu zingine pia Zaidi zimekuwa imara, ndio maana wanapata wakati mgumu.
Okay, asante sana mchambuzi. Ndugu mchambuzi, naomba nikuulize kwamba mpira tunaona umeisha mtanange kati ya Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar, na bado mmepigwa, nasema Simba wamepigwa bao 1-0. Unalizungumziaje hilo?
Kwanza tuwape hongera Kagera Sugar kwa sababu walijipanga na matokeo aliyopata Simba ni kile ambacho mwalimu wao alikifanyia mazoezi ndio kilichowakuta. Wenyewe wanasema ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage. Kwa hiyo walichokipata Simba ni kile ambacho walikuwa wanakistahili, kwa sababu jinsi walivyokuwa wanacheza nafasi nyingi wamezipoteza. Kwa hiyo imewagharimu. Kagera Sugar wamepata nafasi moja, wameitumia vizuri Diego Kiza, lakini baadaye Diego Kiza dakika 90 na za nyongeza tumeona akapata kadi nyekundu, ametoka, amefungia kadi nyekundu, ametoka. Kwa hiyo kusema ni mchezo mzuri kwa siku ya leo, lakini ni matokeo mabaya kwa mashabiki na timu ya Simba kwa sababu tunafahamu ni mchezo wa tatu mfululizo anapata mitatu, wamesuluhu mchezo mmoja, wamepigwa michezo miwili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu kibaya sana kwa uongozi wa Simba na timu yao. Kwa hiyo sio kitu cha kusema baba ni kizuri.
Kwa kumalizia, wakati tunamalizia kipindi, unaweza ukatufungiaje kipindi kama mchambuzi? Wewe unawaambiaje viongozi kwa ujumla, lakini pia na mashabiki wa timu zote mbili?
Mimi siwezi kwanza naweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu. Hicho mashabiki na wapenzi wa Simba wanatakiwa kukubali. Kuna kufungwa, yani kushinda, ku draw through na kushinda. Kwa hiyo kama umefungwa unachukulia kama matokeo, lakini vile vile waangalie mapungufu yao kwa wapi, nini kinachosababisha wanashindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo wakifanyia kazi vizuri, kuangalia mechi tatu matokeo sio mazuri, wapi tulikosea, wakiangalia hapo basi watakuwa wanajua nini imekuwa hivyo. Naweza kumaliza hivyo.
Okay, naomba nikushukuru mtazamaji wetu. Hii ni Simamia TV, lakini ulikuwa nami Anti Jurie, mwongozaji wa kipindi hiki na mchambuzi wa masuala mazima ya mipira na masuala mazima ya burudani za michezo Mwafrika. Lakini nyuma ya kamera yuko Uncle G, tukikamilisha timu nzima ya Simamia TV, timu Kabanga. Asante na endelea kuwa nasi.